So guys, I have bad news. Leo jamani, kuna habari ambayo si nzuri kutoka Qatar 974. Mkenya mmoja ambaye anafanya kazi Qatar ama 974, na it's so sad to say this but I won't speak out ama sitaongea lile jina lake. I'm not ready to mention the name at the moment, lakini Mkenya ambaye anafanya kazi ya security ndani ya 974 ameweza kufungwa jela kwa miezi 3, na baadaye after akishatoka jela ama endapo atakuwa anaendelea kuwa jela atatakikana kulipa 50,000 za ili aweze kuwa huru kwenda zake Kenya rasmi. Na ni Mkenya ambaye anafanya kazi ya security na regelelea, na mshahara wake ni 1,500. Sasa tuanze kujiuliza atalipa vipi hizi pesa, na ile jela atakaa miezi 3 mpaka amalize, afanye nini na nini mpaka maskini amalize hino bill ama amalize hino sentence ambayo amewekewa na serikali ya Kenya ya 974. Kikweli ni uchungu, na najua pia wewe na unajiuliza kwa nini, what happened mpaka huyu Mkenya akafungwa. Alikuwa anapeleka gari without driving license, na hivyo basi sio yeye aliyegonga, japo yeye aligongwa, na baada ya kwamba ashagongwa yule jamaa, walipokuwa wanaitishana zile driving license in order wa report ile kesi kwa Metrash 2, jamaa akaonekana akamwambia kama hana driving license, ama akaonekana hana driving license, akawa yasema hiyo story isambaratishwe. Kwa sababu gani? Alikuwa ameomba gari ya bosi wake ambaye anafanya kazi na yeye kwenye location ya kwamba aende maskani fulani kwenye yeye yajua mwenyewe, na hivyo basi akakwaruzwa ama akagongwa na gari nyingine, na ile gari iliyokuwa ni imemgonga ni gari ya Mkatari, na hivyo basi wakawa wanataka kujua, je, lete documents to report case. Jamaa hakuwa na documents. So Qatar, sheria ya Qatar, ukipeleka gari without driving license kuna vitu vitatu, that is jail for 3 months, na utafanya nini? Ulipe faini ya 50,000 Qatar riyal. After paying fine ya 50,000 Qatar riyal unakuwa nini? Unakuwa deported kwa nchi yako. Sasa ngoja nikwambie 50,000 Qatar riyal itakuwa ni how much Kenyan shilling. Tuanzie hapo mwanzo kabla tujaendelea. So 50,000 Qatar riyal itakuwa 1,750,000, yani 1,750,000 anafaa azilipe ili aweze kupewa ruhusa ya kwenda zake nyumbani ama akuwe deported kwenda zake nyumbani, na hiyo itakuwa baada ya kwamba amekuwa jela kwa miezi 3 rasmi ndani ya Qatar, of which wazazi wake ama familia yake ama watu wake wa karibu itabidi wachange hizi pesa ili waweze kuzituma ndio atolewe ama aachiliwe kwenda zake nyumbani, ama kampuni yake ambayo yafanya kazi ilipe hizi pesa, alafu kampuni imfanyishe kazi kwa miezi yote hiyo ambayo inafaa afanye kazi, ndio wamwachilie baada ya kwamba wamemdeduct ile pesa ambayo washailipa kule kwa serikali, ndio kijana awe huru kurudi zake nyumbani. So hizi ni vitu ambavyo kiukweli kabisa tunasema, kuna ule msemo ambao unasema mwiba wa kujitakia hauambiwi samahani. Yaani mwiba ambao umejichoma mwenyewe hauambiwi pole, kwa sababu ni kitendo ambacho kiko avoidable ama ni kitendo ambacho yeye mwenyewe angeweza kukiepuka kabisa, lakini amekataa kukiepuka ama ameona kambe kama it's just a normal thing, he can do it and no one is going to realize, kwa sababu maadamu watu wengi sana ambao wako hapa Qatar 974 ambao wametoka 254, let me tell you that most of them, karibu asilimia 50 60, wengi wao wanawake na wanaume wako na driving license za kutoka Kenya, si za hapa. Lakini ikifikia wakati, kwa sababu wewe unajua kupeleka gari na uko hapo, kwa sababu Qatar, let me tell you something, Qatar unaweza ukapeleka gari siku zote maisha yako yote ambayo uko hapa Qatar, either ukuwe una driving license ya Qatar ama uwe hauna driving license ya Qatar, you can drive all over, kila mahali. Narejelea tena, either uwe uko na driving license ya Qatar ama uwe hauna driving license ya Qatar, unaweza peleka gari kila mahali hapa Qatar, lakini shida itakuja kuwa moja. The only one problem that is going to caught you on this issue ni kwamba siku ikitokea umegongwa ama siku ikitokea umegonga, there's where the problem comes. Ama siku umekwaruzwa ama siku umekwaruza, there's where the problem comes. Kwa sababu gani? Polisi watashughulika na hiyo situation ama zile gari ambazo zimehusika kwenye ile accident, watakuja pale. So wakija, kitu cha kwanza ambao wataangalia, watakuitisha nini? Driving license ama Metrash 2. So wataangalia kwenye Metrash 2 kwenye wallet, watapata hakuna nini? Hakuna driving license. So hata kama ni accident ambayo ime involve gari nne tano, lakini zile gari zingine tatu kila dereva kuna license, Na wewe mmoja peke yake gari yako ndo haina license. Hata kama wale watu wote wamekugonga wewe, wewe ndio utakuwa na makosa. Wewe ndio utakuwa na makosa na wale wengine watakuwa free. Sasa ni wewe mwenye kampuni ile gari ama wewe mwenye ile gari, kama una insurance, insurance itafanya nini? Itambue ilipe nini? Ilipe wale. Of which hautakuwa na insurance kwa sababu kampuni ya Qatar haizi kupa insurance wakati hauna driving license. They cannot insure your vehicle. And there's no way that you can buy your own vehicle without the driving license. As a Kenyan ama mtu yoyote yule, hakuna venye unaweza nunua gari Qatar kama hauna driving license. That's mean ya kwamba ile gari ambayo utakuwa unapeleka lazima itakuwa ni gari ambayo umefanya kuomba, kwa sababu hata kukodisha huwezi kodisha gari kama huna driving license. Qatar kama unakodisha gari lazima uko na driving license ndio uruhusiwe kukodisha gari. Sasa utakodisha gari vipi? Kumaanisha ni gari ambayo umepewa squad, ama ni gari ambayo umeibia mtu tu, ama ni gari umepata parking na funguo ukaomba chukua uende rada. Automatic ukipatikana, my friend, shida ni kwamba hautasimamishwa na mtu. No one is going to stop you to ask you the driving license ati uionyeshe. Shida ni kwamba ukigongwa ama ukigonga ama ukipatikana kwenye ajali yoyote, that's where the problems comes, my friend, my sister, my brother. Hapo ndo shida inakuja. Sasa angalia huyu jamaa amegongwa, si ati amegonga, amegongwa tena kwenye traffic light. Msee yuko vizuri, light hazijawaka, Mkatari ana haraka zake, ankuja amemkwaruza, amemchapa kioo, wametoka wameenda parking mbele, wamepiga mapicha, wamesema we need to upload these things on Ametrash 2. Kwa sababu ni Mkenya, Mkatari amemshuku kwa sababu ya babaika kuangalia hivi kwenye Ametrash 2 yake, kumcheki kwenye wallet, jamaa hana driving license. Polisi wameletwa, wamekuja, wamemchukua handcuff ndani. Kesi imepelekwa kwenye kampuni, jamaa anafaa kuserve ni miezi mingapi jela? Mitatu. Na pesa ngapi anafaa kutoa? 50,000 Qatar Riyal, ambao tumeangalia into Kenyan shilling, hiyo ni 1,750,000 za Kenya ambazo anafaa atoe ndio awe huru kwenda zake nyumbani. Bila kutoa hizo pesa hakuna venye anaweza kuwa huru kwenda zake nyumbani. Hata baada ya kucomplete ile jail sentence yake, atambua na kampuni, labda kama kampuni itakuwa imelipa hiyo pesa, kampuni itamwambia okay, endelea kufanya kazi, tukukate pesa mpaka tuhakikishe hii pesa imeisha. Sasa tu imagine analipwa, let's say ni mtu ambaye analipwa, let's take 50,000, okay? 50,000, na ni mtu analipwa 15, analipwa 1500, okay? Analipwa 1500. So hiyo ni miezi mingapi? 33 months if I'm not wrong. 33 months. So let's say 33 months to divide by 12. So ni miaka 2 na miezi 7. Miaka 2 na miezi 7 anafaa afanye kazi, ama miaka 2 na miezi 8 anafaa afanye kazi bila kupokea hata shilingi. Kumaanisha of which company it's very difficult wamfanye hivyo. Labda wanaweza kumpa pesa ya chakula, wampe pesa ambayo atakuwa anakula, alafu zile pesa zingine wao wanazikata. Kumaanisha huyu jamaa atatakiwa afanye kazi kama miaka 3 akipewa tu basic salary ya yeye kununua chakula labda maybe 300, ili ile pesa ilipe nini? Ilipe ile deni ama ilipe ile pesa ambayo inahitajika kwenye court ama kwenye serikali ya Qatar. Alafu mwisho wa siku tuseme Waarabu ni wabaya, Waarabu wanaibia watu, Waarabu wanafanya watu vibaya, Waarabu wanaua watu. Sisi wenyewe tumejisahau ya kwamba kuna vitu vingine ambavyo sisi wenyewe tunajifanyia ambavyo tunajiharibia wenyewe. Guys, nimeleta information, I'm not happy. I just came, nilikuwa sitaki kuongea hii story lakini nikasema I have to speak it, at least wale watu ambao wana hiyo tabia hiyo wajue ile consequences ambayo huenda wakapatana nayo once wakipatikana kwenye hiyo ngori, kwa sababu you can drive that car ukijua wazi kabisa mimi niko makini, kwa sababu mimi najua kupeleka gari na siwezi gonga mtu yoyote, lakini tatizo unakuja unagongwa wewe. Mkatari anaenda analewa huko, anakuja na kuchapa wewe. Mtu mwingine mzungu anaenda analewa, anakuja na kuchapa wewe, bahati mbaya. Akisha kuchapa wewe bahati mbaya, yako na driving license, wewe hauna driving license. Kesi ya kwanza ambayo itaangaliwa hapa si ulevi, wewe hauko na driving license ndani, huyu ni mlevi, wewe naye kwa nini umelewa? Ako na license ama ako na certificate ya kuonyesha kwamba anaruhusiwa kulewa, lakini kwa sababu alikuwa anapelekwa gari atakuwa charged. Kwa sababu gani? Drink and drive. Lakini wewe yako itakuwa ni jail, yeye atalipa tu penalty kwa nini amepeleka gari akiwa amelewa. Wewe yako ni nini? Ndani. Miezi mingapi? Ulipe shilingi ngapi kama Mkenya? 1,750,000 Kenyan shilling. Nani atatoa hizo pesa? Fikiri kampuni ikisema hizi kutolea hizo pesa uendelee kukaa jela mpaka pesa itoke kwa wazazi wako, itabidi watu kutoka Kenya kuchangia hiyo pesa.
Sasa you can imagine 1,70,000 zatolewa just because uko ndani uje utolewe tu basi. Vichwa pesa ungekuwa uko nayo mwenyewe mkononi, nafikiri ungefanya nini na nini? Okay, mwenye sikio haambiwi zaidi. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video.